Wazanzibar leo wamepiga kura ya mapema ambayo iliwahusisha wafanyakazi katika vyombo mbalimbali vya usalama pamoja na wafanyakazi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ZEC ili kuwapa fursa watendaji hao kuweza kusimamia uchaguzi mkuu Oktoba 28. Kutoka Unguja, Godfrey Monyo na taarifa zaidi.
ITV ilifika katika vituo mbalimbali vya kupiga kura na kukuta maofisa wanaohusika na uchaguzi wakiendelea na majukumu yao, ambapo Bi Fatma Gharib Haji, afisa uchaguzi wilaya ya Magharibi B, amesema.
Hali inaridhisha, tulivu. Baadhi ya watendaji washafika katika vituo vyao ambavyo wanapiga kura, na kwa muonekano wao wanaonekana kwamba wako tayari wakitoka hapa kwenda kuendelea na kazi katika sehemu nyingine ambazo wamepangiwa kusimamia uchaguzi.
Aidha, baadhi ya watu waliofika kupiga kura katika vituo hivyo wamesema uchaguzi umekwenda vizuri.
Kwa hiyo tumekuja, zoezi zimefanyika vizuri na hakuna tatizo lolote, na watu wasihofie kitu chochote kwamba labda kutakuwa kuna utofauti. Hakuna hivyo vitu. Tupige kura sana. Nadhani unaona mwenye mtu anachaniwa kura yake hapo, anapiga stori zimekwisha. Na kisha anapigwa na wino kidogo basi.
Liko vizuri, liko salama, hamna zaidi.
Hakuna magumu yote uliyokutana nayo na umeridhia na umemaliza jambo lako, sasa unakwenda.
Liko vizuri, liko salama. Nimemalizia, nimemaliza jambo langu salama.
Mbali na wapiga kura hao, pia mawakala kutoka katika vyama vilivyoshiriki katika uchaguzi huo nao wamesema uchaguzi umefanyika vema.
Wanafata taratibu mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na ilivyo kwamba hii ni kura ya mapema, kesho ndo mambo yenyewe.
Tutamwomba Mungu atusaidie kwa ajili ya kesho, pia tutakuwa tuna usalama zaidi, kwa sababu jeshi la polisi lipo linazuia mtu yoyote ambaye atakayeleta fujo. Jeshi la polisi lipo litachukua hatua yake walio.
Hivi alhamdulillah, hakuna tatizo lolote, linaendelea vizuri tu na usalama mpaka sasa hivi upo vizuri.
Ni katika moja ya vituo vya kupiga kura vilivyopo hapa Unguja, Zanzibar, ambapo leo ni kura maalum ambapo wale watu wenye jukumu la kusimamia shughuli za kiuchaguzi Oktoba 28, kwa maana wale wafanyakazi wa ZEC na watu wa vyombo vya usalama wanapata fursa ya kupiga kura leo. Nikiripoti kutoka Unguja, Zanzibar, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.